Kadhia ya foleni ya jiji la Dar es Salaam inasalia kuwa kikwazo kikubwa kwa wakazi na watumiaji wa barabara mbalimbali zinazoliunganisha jiji hilo, kitovu cha biashara nchini. Maeneo yanayoathirika zaidi na foleni za Dar ni pamoja na makutano ya barabara, mfano maeneo ya Mwenge, Ubungo, Buguruni, Kurasini, Tazara, Moroko na kadhalika. Hata hivyo, serikali kupitia miradi ya kimkakati imekuwa ikijitahidi kuhakikisha inapunguza msongamano, kama sio kumaliza kabisa adha hiyo inayowakumba zaidi watumiaji wa miundombinu ya barabara. Kupitia miradi hiyo ya serikali na wadau wengine wa sekta ya uchukuzi kwa ujumla wao wameelekeza jitihada zao katika ujenzi wa barabara mpya kwa kiwango cha lami, changarawe pamoja na kukarabati barabara zilizoharibika. Utekelezwaji wa hayo yote umekuwa ukitoa viashiria chanya kuwa huenda miradi yote hiyo ya kimkakati ya serikali ikikamilika, basi adha ya msongamano na foleni barabarani itapungua kwa kiasi kikubwa. Tukiwa katika kipindi hiki cha sikukuu za kukaribisha mwaka mpya wa 2021, Daily News Digital inakupitisha katika miradi muhimu mitano ya serikali iliyofikia katika hatua nzuri zaidi inayoangaziwa kuwa mwarobaini wa foleni, na miradi hiyo ikitekelezwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wake katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji ambao ni TANROADS, TARURA, DMDP na DART, bila kuwasahau mashirika ya reli yani TRC pamoja na TAZARA. Kwa kuanzia, tutaanza na miradi miwili inayoendelea chini ya TANROADS. Wa kwanza ule wa upanuzi wa barabara ya Morogoro kwa njia 8 kuanzia Kimara kwenda Kibaha, na kwa kiasi kikubwa mradi huu utapunguza adha ya foleni kubwa iliyokuwa inaanzia Kibaha kuja mpaka Ubungo, iliyokuwa ikijumuisha malori na mabasi yanayotoka mikoani pamoja na nchi za jirani. Kwa pamoja ujenzi wa barabara hiyo pamoja na ufunguzi wa stendi mpya ya Mbezi, basi msongamano utapungua sana, hasa kwa wale ambao wanatumia barabara hiyo kuingia katikati ya jiji kupitia Ubungo. Mradi wa pili ni daraja la kupitia baharini maeneo ya Selander, maarufu zaidi kama Selander Bridge Bypass. Huu ni mradi wa kipekee chini ya TANROADS ukiwa na lengo mahususi kabisa kupunguza msongamano wa magari njia ya daraja la Selander kwenda Palm Beach mpaka Posta, kwani daraja hilo litaruhusu magari kuingia maeneo ya Coco Beach moja kwa moja mpaka Posta.
Daraja hili litaunganisha barabara moja ambayo ni barabara mpya kutoka inaanzia Aga Khan kwenye roundabout na inakuja kwenye daraja ambayo tunaita Abutment 1. Lakini pia mwisho wa daraja itakuwa ni barabara ambayo inaunganisha Kenyatta, lakini kuunganisha pia Toure Road mpaka Coco Beach. Mpaka sasa tuko tunafanya structures kwa sababu kazi ya upande wa chini tumeshamaliza. Kwa hiyo tunaendelea na structures.
Mradi wa tatu huu unatekelezwa na DMDP ambapo ni ukarabati, upanuzi na uboreshwaji wa barabara njia 4 kuanzia eneo la Shekilango wenye urefu wa kilomita 7.54 unaounganisha vizuri maeneo ya TRA, Igesa, Sinza Mall mpaka Mabatini. Mradi wa nne ni barabara ya mwendokasi unaosimamiwa na wakala wa mabasi yaendayo kasi yani DART. Huu ni mradi wa nne unaokuja kupunguza foleni Dar. Ujenzi huo utajumuisha ujenzi wa kituo kikuu katika maeneo ya Mbagala, kisha barabara ya Kilwa mpaka katikati ya mji, pia barabara ya Bagamoyo kutoka Moroko mpaka Mwenge. Hata hivyo, awamu nyingine inatarajiwa kuelekeza mradi huo katika barabara Sam Nujoma kutoka Mwenge hadi Ubungo.
Hapa tunachokijenga hapa ni terminal ambayo itapokea mabasi yanayo operate kutoka mjini kuunganisha na phase 1 ya mradi kuja Mbagala. Eneo hili mnaloliona, labda jiografia hapa ni kwamba huku unaenda mjini, huku unaenda kusini, na hapa ndio tuko, ni eneo la Mbagala. Eneo hili mnaloliona ni eneo ambalo mabasi ya BRT yatakuwa yanaegeshwa. Pande ule yatakuwa ni mabasi ambayo yatakuwa feeder buses ambazo zitakuwa zinaleta abiria kuja kupanda mabasi ya BRT na kutoka BRT kwenda kwenye feeder kwa ajili ya kwenda maeneo mengine.
Hata hivyo, DART ndani ya jiji la Dar es Salaam tayari wameshakamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza ya kilomita 20.9 ambao ulianza rasmi kutoa huduma mwaka 2016 kisha kufunguliwa rasmi na Rais John Magufuli Januari 25 mwaka 2017. Mpaka sasa mradi wa mwendokasi unahudumia zaidi ya watu 200,000 na ukitoa ajira zaidi ya 1,000. Mradi wa tano na wa mwisho ni ule wa ujenzi wa reli mpya ya Standard Gauge, yani SGR. Awamu ya kwanza mradi huu umeanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro kisha Dodoma. Mradi huu utapunguza msongamano wa magari kwenye makutano ya barabara na reli, kwani mkandarasi amejenga madaraja ambayo treni hizo zitakuwa zikipita bila kubughudhi watumiaji wa barabara. Hata hivyo, miradi yote hii bado ipo katika hatua za mwisho na pengine katika siku za usoni itakapokamilika itakuja kuleta unafuu kwa watumiaji wa miundombinu ya barabara ya jiji hili lenye kashikashi nyingi za kibiashara. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Naitwa Tagato James Tagato.